Sawa, mchezo umemalizika na bado ni sherehe za Pamba Jiji kupanda daraja kwenda ligi kuu ya NBC msimu unaokuja 2024 2025. Tuko na mjumbe wa bodi ya Pamba moja kwa moja hapo kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo na furaha yake kuelekea ligi kuu ya NBC msimu unaokuja. Kwanza kabisa hongera sana kwa mapambano ambayo mmeyapambana kwa muda mrefu na hatimaye mmepata nafasi ya kufanikiwa kwenda ligi kuu.
Mapambano yalikuwa magumu kama ulivyoona, mpaka dakika ya mwisho hatuna uhakika tutapanda daraja au tutapanda daraja. Na Champions League kila wiki, kila muda inapanda, kiwango kinapanda, kiwango kinapanda. Tumejitahidi na hatimaye tumeweza kushinda mechi na hakika ilikuwa mechi ngumu.
Ulikuwa kwenye mapambano muda mrefu kama kiongozi kwa maana mwenyekiti, upo kwenye bodi, ilikuwa ngumu kiasi gani kupata hii nafasi?
Ni nguvu za watu wote, serikali, wananchi na mashabiki, tumeungana mpaka tulipofikia hapa. Lakini nipende tena, napenda kusisitiza na kusisitiza, na hasa wananchi wa Mwanza kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa Mr. Mtanda, na umeona Mheshimiwa Mtanda amekuwa mbele, na kwa kweli ni zawadi ya Mwenyezi Mungu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mpongeze kwamba ameweza kutuletea Comrade Makalla ambaye ndio akachukua uamuzi wa kuipeleka timu hii halmashauri. Na mama hakuishia hapo, akafanya mabadiliko, akamleta tena Mtanda ambaye ndio zaidi ndio chachu ya mpira wa Mwanza. Kwa hiyo sisi pongezi hizi mimi kwa niaba ya wananchi wa Mwanza nampelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia the right persons ambao wametusaidia kwenye soka. Kwa kweli tunaamini kwamba tutaweza kurudisha hadhi ya mpira wa Mwanza kama ilivyokuwa zamani.
Hongera sana, hongera sana kwako, hongera sana kwa viongozi wote wa Pamba Jiji.
Asante sana.